Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Kawaida yetu huwa baada ya Ijumaa tunakuwa tuna dakika 5 za darasa kwa wanajamii. Ni kwa kuwa tu wanajamii hawapatikani ila siku ya Ijumaa, ndio tukaona japo tu tunapata darasa kila Ijumaa dakika 5. Mwezi Ramadhani ilikuwa ni dakika 10, mwezi umekatika, tunaendelea na zile 5 zetu. Kawaida huwa tunapendekeza kuhusiana na darasa yetu ya kila baada ya Ijumaa, tunapendekeza maswali yaulize kuhusiana na kile kilicho zungumzwa kwenye hutuba ya Ijumaa. Maswali kadhaa tunayapokea, kama maswali hayapo huwa tunaendeleza baadhi ya mambo yanayohusiana na dini. Kwa hiyo inshallah kama kuna swali lolote kuhusiana na hutuba yetu tunaweza tukalipokea, tulijibu kadri atakavyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana swali halipo, basi mimi nitachukua fursa ya kuliendeleza lile tuliloliongelea. Tulikuwa tunaongelea swaumu ya sita Shawwal. Kuna hitilafu baina ya ulama katika kuifunga. Hitilafu hizo zisikushughulishe wewe, uidiriki. Kuna kundi linasema ikiwa mtu alikuwa hakutimiza 30 ni bora akaanza kulipa deni la Ramadhan kabla ya kufunga sita. Na kundi jingine linasema mambo yapo wazi katika aya. Allah amesema yeyote ambaye ni mgonjwa au yupo safarini afunge siku nyinginezo. Kumbe hakuna ulazima wa kulipa deni kwanza ili uanze kufunga sita. Sababu aya imesema siku nyinginezo, haikusema ziwe ndani ya Shawali, haikusema tulipe kwanza deni. Kutokana na hali hii, moja kwa moja wao wanasema mtu afunge akitaka, anafunga kwa kutanguliza sita, halafu hizo nyingine zikaja, na akitaka analipa kwanza, halafu sita ndio ifuatie. Ikaja hoja, akilipa kwanza deni lake halafu sita ifatiwe, kuna hatari baadhi ya watu hawatodiriki sita. Mfano, mwezi wa Andama kadiriki siku moja tu ya funga, siku ya pili yake kaumwa, hakufunga, siku zote zilizobaki 29 ndio anazodaiwa tu. Au siku hiyo hiyo ya Ramadhani mosi tu kalazwa, kafungua, mwezi mzima adaiwa. Huyu ndio tumkoseshe fadhila za sita ya Shawwal. Hoja alipe kwanza Ramadhani, na Ramadhani yote ndio hakufunga, ina maana mwezi wote sita unayayuka hivi hivi. Hoja ya upande wa mwanzo tuliyoiashiria ikalegalega, ikabidi wanyamaze, hawakusema kitu. Hivyo ikiwa wewe wadaiwa, si vibaya hata kama utatanguliza sita, maana fursa ya kulipa Ramadhana ipo. Kuanzia leo hii tuna miezi 11 za kulipa Ramadhani. Bali siku zako ulizokuwa wadaiwa, ukitaka wafunga mbili mbili, wafunga mbili wa sita wiki moja, Halafu wafunga moja wa sita wiki 5, wafunga tatu wa sita wiki 7. Hivyo una miezi 11 katika kulipa mwezi wako wa Ramadhani. Ndio maana hii hoja ikawa ina nguvu mno. Ila tu naomba kukushauri, unayedaiwa hii moja, una haraka ya nini? Si ulipe hii moja tu kwanza kabla ya kufunga sita. Lipa moja kabla ya kufunga sita. Wadaiwa tano, lipa hizi tano alafu funga sita. Sababu ukilipa tano ndani ya huu mwezi tutakuwa tuna siku 20 na kadhaa ambazo unaweza ukazidiriki. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza kadiriki lipa yake, anaweza kadiriki lipa yake ya tatu, anaweza kadiriki lipa yake na sita akaingia ndani ya sita, ni bora akitanguliza kulipa. Kwa nini bora? Sababu hii ni faradhi, ile ni sunna. Hata hivyo kama mtu atafariki akiwa adaiwa, kwa kuwa yeye alitanguliza sita, akiwa adaiwa haingii lawamani, sababu Allah amefungua mlango na akatupa miezi 11 ya kufanya nini? Ya kulipa Ramadhani. Hawa watakuwa wamebaki katika jamaa zake, mkewe, mwanawe, baba yake au marafiki zake, wanaweza wakamlipia hilo deni kwa kufunga hizo siku zilizotangulia alizokuwa daiwa. Kama tena hawawezi, pia wanaweza, hawawezi kufunga, wanaweza wakamlipia deni kwa fidia, lakini wasitangulize fidia badala ya funga, madamu wanao uwezo wa kufunga. Hili ni moja. Jambo jingine, maulama tena wamegawanyika tokea enzi za watoto wa maswahaba. Wapo wengine walisema tusiwe tunawaambia watu kila mwaka wafunge sita ya Shaaban, itakuwa karaha. Kwa nini wasema itakuwa karaha? Wanasema watu wengi sasa hivi, enzi zao, sikueleze zama zetu, watu wengi sasa hivi hawataki kusoma. Tukiwa tunawaambia siku zote sita sita, wanaweza wakafikiria ni faradhi. Watu wakafa wanaitakidi kwamba sita ni faradhi, hukufunga upo lawamani. Tutakuwa tumewaingiza kwenye tatizo, watu wanaenda kunyanyuka kiamani mbele ya Mola wao, wamebeba faradhi mbili za swaumu, faradhi ya Ramadhan na faradhi ya nini? Ya sita Shawwal. Kwa hiyo nasema ni makuruhu kila mwaka tukiwa tunazungumza, sababu watu sio wasomaji, watachukua hivyo. Kwa hiyo wakapendekeza kwamba itokeze mwaka huu umefunga, mwakani usifanye nini? Mwakani usifanye nini jamani? Usifunge, sababu unaitakidi kwamba si nini? Sio faradhi. Lakini pia hii hoja ilizidiwa na ndugu zao wa zama hizo na ndugu zao watoto wa maswahaba wenzi wao. Anasema hiyo ni fikra yenu tu. Nimekuelezeni haya sababu yapo kwenye vitabu utayakuta wanavyojadiliana. Sema hiyo ni fikra yenu tu. Sisi tutahimiza watu wafunge. Nani kati yetu asiyetaka kuwa jirani na Mola wake? Ila tunavyowaeleza tuwe tunawaeleza kabisa kwamba sio faradhi. Wawe wanajua. Kwa hiyo swaumu tulionayo hii ya sita, hata mimi mwenyewe mniombee dua na mimi niidiriki. Kwa kweli ina umuhimu mkubwa ukizingatia majanga tulionayo. Yawezekana usiwe na janga hapo ulipo, maana mambo yote flat, tambarare. Lakini mwanao ndio mara hii yupo la saba, ana mtihani mwanao ndio yupo la nne. Kesho kutwa anaenda kuwekwa kwenye mizani ya Wizara ya Elimu, aendelee mbele au tumrejeshe nyuma kwa wazee wake akose fursa. Mwanao yupo 6. Sikueleze mwanao yule umemsukuma chuo kikuu, umemsomesha kwa gharama. Usitumie hata hii fursa ukapiga sita, halafu kila siku Mola wangu mwanangu mie.
Yupo la saba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mvushe. Wangapi tunao watu hapa ana wanawari wa pili na watatu na wanne, hata hodi tunakuja kupoza hakuna. Ndio fursa hii. Haina haja ya kwenda kwa fundi, fundi sijui afanye nini, haina haja hiyo. Mwezi huu tallahi shahidi Rabbi, subutu tu ufanye kwa nia ulionayo, unaweza ukayaona maajabu ambayo hukuyaonapo. Na utapoyashuhudia hayo maajabu ambayo hukuyaonapo na ikawa yamekutokeza kwa amali ulizozifanya, wala hukwenda kwa fundi, utawaona mafundi wote ni matapeli. Maana wana bendera nyeupe, sijui ni nyeupe ni nyeusi, sijui bendera rangi gani wanaiweka kwenye majumba kuashiria kwamba hapa pana fundi. Kazi yao ni kutunyang'anya, wanatuibia. Umenenepeshe fundi, wanao walala njaa, walala njaa. Fursa ni hii. Fundi asitudanganye. Kitu kinachopelekea amali zetu na dua zetu zisikubalike ni kuwa tupo mbali na Mola wetu. Hatusogei kwa Mola wetu ila tuna tatizo. Hatusogei kwa Mola wetu ila ni Ramadhan, ni Ramadhan. Kuhusiana na hutuba iliyopita naomba kusita hapa, ila kuna jambo ambalo nimeagizwa kijamii kwa kipindi kikubwa. Naomba sote tunyanyue macho juu. Tunyanyue macho juu. Nawaona ndege wale, yule kunguru au njiwa, hamuoni nye? Yule pale yupo juu ya mti. Msikiti wetu hauna paa, msikiti ni chandaruo. Ni chandaruo kabisa msikiti wetu. Yaani kama tunaye walii humu, tunamuomba aombe mvua, dua ya mvua, mvua itukute humu ili muone msikiti ulivyo. Maana ndege yule hamuoni. Tumeanza hapa Harambee, msikiti ni wa wanakijiji na hakuna mmiliki wa msikiti. Mnaona kitu pale ubavuni. Harambee, jamaa kaja, yaitwaje ile? Yaitwa stiki. Lile fungu lilofungwa laitwaje? Banda. Bando. Jamaa kaja na bando. Ataka ujira kwa Mola wake. Na wewe tunakuomba diriki. Tena mwezi ndio huu. Upige sita yako na funga umewagawia tende watu na bando juu yake we. Iombe dua utavoona. Wanawari wote walioko nyumbani watu wanachangamka. Mie yule, mie yule. Kisa bando tu. Hii hapa. Halafu baadaye wanajamii wanakijiji wakasema hapana. Huwa tunatoka hapa twaenda sijui wapi, tunaomba basi na mtupe ushahidi hata tukiwaeleza watu kuhusu bando. Wamepewa vipeperushi hapa kuhusiana na msikiti. Hali ya msikiti ni mbaya mno. Tunavyokuelezeni humu, yani mvua ikinyesha hapa mtashangaa. Mtashangaa. Na tuliwahi kuahidi kwamba Ijumaa itatokeza, tutakuonesheni zile picha tunazozipiga mvua inavonyesha. Lakini bahati kina mama ndio waliokuwa wakidai sana, wanataka kuona. Mwishowe wakaja hapa darasani asubuhi, mvua ikawakuta hapa, wakajikuta wamesimama juu ya madeski hayo. Mashungi yao, unajua mashungi ya kina mama yale majilbabu basi yanavuta chini ili asiroe, wakapanda juu ya nini? Ya madeski. Wamejionea hali hapa, yani hapana kitu, msione hivyo, ni sababu tu mvua ime nani jua, lakini mvua ikinyesha hapa mtashangaa. Kwa hiyo tunakukaribisheni mwenye bando, mwenye mawili, mwenye nini, na sio bando tu, hata hii mijiti yote, mabao yote haya ni ya kubadilishwa kwa mujibu wa formula ya fundi alivyokuja akafanya tathmini, akasema hali yoyote inabidi tupate slope kubwa, iwe itakuwa kwa slope moja au itakuwa kwa slope mbili au hizi, lazima hizi zitabadilishwa, nyingine zitatufaa, nyingine hazitufai. Katika kipeperushi mahitaji ya msikiti yamewekwa. Kwa hiyo nitaomba inshallah, kama kipeperushi kitakukuta huko uliko, ujue kwamba ni kweli kabisa hapa pana mahitaji. Vivyo hivyo tunacho kipeperushi hapa, tulikisahau tu binadamu, Huwa tunakiweka hapa Ijumaa, tukatoa fotokopi haraka haraka tukawagawia watu waende navyo, lengo msikiti uimarike. Kwa hiyo kwa haya mimi naomba kusita na wakabidhi viongozi usukani waendeleze na mawili matatu ambayo kwamba yataendelea.